Kipindi ambacho nimemisi Dr. Elie ni kile kipindi ambacho nilikuwa niko nje lakini leo nimerejea hapa. Najua walikuwa na Samu wako huru, muda wazingatii, wanaenda wanavyotaka wao. Basi sawa, mimi nimerejea hapa. Dr. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Kiukweli itabidi unielekeze fundi wako ama unielekeze nguo ulinunua wapi. Nataka nikaivae kwenye tuzo za Chomoza Gospel Music Awards. Nataka nivae hiyo kitu. Kwa hiyo tutaongea ofu ya hili baadaye.
Okay.
Karibu sana.
Asante.
Hapa naangalia time yangu hapo. Nitajua muda.
Enzi za zamani sana tukiwa watoto, katika marais walikuwa wanaongoza kwa kuvaa, marais enzi hizo wengi walikuwa wanavaa kaunda suti suti nini.
Ndio.
Rais wa nchi ambayo ilikuwa inaitwa Zaire, siku hizi inaitwa DRC Congo, alikuwa Sese Seko Mobutu, ndio alikuwa anapiga pamba kama hizi, mpaka viatu vilikuwa vya mamba.
Ndio. Ndio. Kwa nataka kuniambia kama daktari ame nani?
No, mimi nimesema hivi, nimekumbuka.
Wewe umesema tu. Umekumbuka. Sawa. Basi daktari umemsikia Samu?
Yeah.
Ni kweli au uongo?
Hiyo mimi nimekumbuka. Kwa nini muuliza kumbukumbu zangu yeye kwamba ni kweli?
Mimi yani nataka tu kuoanisha.
Yeye amevaa sasa.
Sawa. Karibu daktari.
Asante sana. I love you guys.
Wanaume sisi ni ngumu sana kukwambia tu umependeza. Daktari amependeza. Bana mwambie daktari amependeza, ambia nitashona na mimi kama wewe.
Asante brother.
Si nini? Wewe mwambie tu daktari amependeza.
Sasa yametoka wapi hayo? Basi daktari umependeza.
Asante.
Twende sawa.
Thank you. Ndugu mtazamaji, tunakusalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka last week pamoja na Brother Samuel Sasali tuliongelea kuhusu simple phrase, maisha kuwa simple phrase. Ina maana subject, verb and object. Kwa hiyo katika maisha usipokaa ukizingatia mkao huo, hekima inakosekana. Na tulisema ili umudu maisha ya kuishi kwa hekima, wahitaji kabisa kudhibiti stress, msongo wa mawazo. Hatutarudi nyuma sana. Leo tunakuja na kipengele kingine nyeti, na ningependa ndugu muwe mna interact ili kuwakilisha jamii, kwa sababu nini mko nao pia na sisi tuko nao, lakini nini mna ripoti nyingi.
Kipya. Sawa. Sawa. Sawa.
Ndugu mtazamaji, hekima ni mwanga mkuu wa akili, kwa sababu anakaa hapa, position yake ni ya pili kutoka juu. Ina maana anaambatana na position ya pili kutoka chini kama activation code. Tunapoongelea activation code number 2 kutoka chini, kutoka kwenye bottom kupanda juu, tuliona rangi ya orange. Rangi ya machungwa ndio inakuwa imekaa mkao sawa na rangi ya indigo tunaongelea sasa hivi. Ina maana furaha na hekima ni vitu viwili ambavyo huwezi ukavitenganisha. Mtu mwenye hekima ni aliyejaa furaha. Mwenye hekima amejaa furaha. Sasa kwa nini amejaa furaha? Furaha ni zao ya mambo kuwa sawa. Na maana mtu mwenye furaha ana kashikashi ya kumtawala. Kashikashi zipo kwa sababu changamoto, maumivu ni sehemu ya ladha ya maisha. Ukiwa unaishi moja kwa moja una changamoto, utakosa ladha ya kuishi. Ndio maana mahusiano ya watu ambao wanapeleka mahusiano ya kimwili kiroho wanayachukulia kama matakatifu, hawadumu katika mahusiano, hawataki maumivu, wanakuwa delicate and sensitive. Mahusiano ya mwili ni mahusiano ya maumivu. Ndio maana ndoa zilizodumu namba 1 ni ndoa ya wapagani.
Okay.
Yeah, watu ambao hawana dini ndio ndoa zao zilikuwa zinadumu, sio ndoa za kidini. Sasa hivi dini imekataza talaka, lakini wanaotalipiana talaka zaidi ni watu wa dini, kwa sababu mambo ambayo ilitakiwa iendeshe kiakili unapeleka kiroho. Ina maana ni kesi ndogo unaipa ukubwa sana, kwa hiyo utateseka. Ndoa ni ya kimwili, ukifa ndoa hakuna, ni jambo la kimwili, kwa hiyo inabidi uende nao kiakili. Ukimpelekea Mungu kesi za ndoa, soma Biblia utapata hiyo kwamba mtu alikwenda labda muombe Mungu ampe mtoto, lakini kwenda kumuomba Mungu ampe ndoa.
Ni jambo ambalo umemshusha Mungu sana level. Leo makanisani
Mbona kuna watu wanasema nilimwomba Mungu akanipa mke?
ni usanii. Na baada ya muda atasema ilikuwa shetani, sio Mungu aliyeniambia.
Sure?
Kwa sababu mahusiano ni
Oho.
That's how people do.
ya mwili.
Kwa sababu mahusiano ni ya mwili.
Mwisho wa siku mtu yule akiwa na misbehave, anaashiria tabia mbaya, atasema ni shetani ndio alinidanganya, haikuwa Mungu. Atatafuta mwingine, Mungu amesema huyu sasa ndo mwenyewe, sio yule. Sasa Mungu gani wa kisanii namna hiyo? God is God because he can guide, not a manipulator or a dictator. That's a principle. Mungu anakuwa Mungu kwa sababu anaweza kaongoza. Mungu atuamurishi. Nakwambia kifo, uhai, chagua. Ina maana wewe mwenyewe ndio una decide. Mwenye hekima anajua kabisa Mungu anafanya kupitia mimi. Mungu afanye mwenyewe. Kwa sababu ndugu, ukimruhusu Mungu awe anafanya mwenyewe maishani mwako, utashangazwa. Utaona maisha yako machungu mno, kwa sababu Mungu anawalisha watu kondoo na majani machungu. Wewe ukitaka raha na utamu, be responsible. Ili uone matokeo chanya, inabidi uwe mtendaji wewe. Usipokuwa mtendaji, ina maana matokeo yote yatakao kuja yatakuwa na uchungu. Mungu anafanya kupitia sisi. Tusimshushe Mungu sana level, ndugu zangu. Mungu yuko juu mno na yeye yuko above. Usipeleke mambo ya kiroho, mambo ya kimwili kiroho, umekosea. Ibrahimu alikaa na Sara hadi kifo kinawatenganisha. Hakuna siku hata moja Sara aliomba hata apate mtoto. Alikuwa anasikitika lakini hakusali. Ndio maana hata malaika walipokuja, Mungu alipomwambia Ibrahimu Sara tazaa, Sara aliona ni usanii, ya jamaa njaa, wamekula wameshiba, wanaanza kutoa maahadi zisizo na maana, akacheka. Mungu akamwambia Ibrahimu, mke wako anacheka, anakejeli, itatokea hiyo, atakuwa na mtoto. Lakini Ibrahimu alitembea na mke wake ili wapate Isaka, sio kwamba walikuwa wanasubiria kiroho. You got to do something.
Kwamba hata kama Mungu amesema kitu kuna mwili na mahusiano yake.
Lazima ufanye wewe, kwa sababu format ya umungu dunia hii ni mtu. Mungu ni Adam mkuu. Alituumba kwa sura na mfano wake, na maana kama sisi ni watu na yeye ni mtu.
Yeah.
Je, unamuelewa?
Imeandikwa, utampendaje Mungu usiyemuona unashindwa kumpenda unayemuona?
Eh?
Utampendaje Mungu usiyemuona unashindwa kumpenda unayemuona? Ndio maana sheria amri 10 kuu Yesu alifanya mbili tu na ikawa moja, format tofauti kwa miungu mkuu na mdogo. Mpende Mungu na umpende mtu. You see that? Kuna statement hiyo nilisema sehemu, mtu amesema huyu, yani mtu akisoma sana akili zake zinachanganyikiwa. Huyu dokta ana ma PhD, amesoma sana, akili zimemchanganya. Sasa akili nichanganye nije kuchezea Mungu kama tunavyoona kwenye TV. Ndugu zangu, unavyoniona hapa ni byproduct ya Mungu. Sio dini, lakini Mungu. Sio shule, kwa sababu shule haijanifanya hivi. Ningekuwa natumia shule hapa nisingekuja kukaa. Inabidi nilipwe.
It's true.
Unampata hiyo?
It's true.
Kuna mwanafunzi wangu yuko Marekani ananiambia kila wiki nakuona on TV. You making a lot of money. Yeye yuko Ulaya, mzungu anadhani kwamba hapa sisi ndio watu wa hekima, sio huko, ni usanii. Ndugu mtazamaji, unavyoniona hapa ni zao la Mungu mwenyewe, lakini sio dini. Ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo siwezi kumtania wala kumchezea nikikaa naongea. Marehemu baba aliniambia, kosea maishani, fanya makosa yako ya kwako, lakini usikosee wito wako.
Usikosee.
Usikosee wito, utahukumiwa seriously, kwa sababu Mungu amekupa responsibility. Kauli kama hiyo itoke kwa baba yako mzazi, sio masiara. Ninao kichwani. Kama binadamu sijihesabu perfect, lakini kazi inayofanya ya Mungu sikosei, labda Mungu anikoseshe. Ndio maana siji hapa najiandaa makaratasi ya kwangu, idea zangu na ubunifu. Tuna pray, watu wako watakula nini Mungu, utuambie pale pale. Hapa hapa ninavyokaa ndio somo nakwenda. Na hatujawahi koma.
Na bado tupo.
Tunaweza tukaendelea hadi tunakufa somo hili. Si maisha yapo. Now, leo point ya leo ni serious. Hekima inavyokuja maishani mwa mtu.
Ndugu mtazamaji, Mungu aliestablish dunia kwa hekima. Ina maana foundation ya maisha ya mtu ni hekima. Ukiwa na hekima, hata usipokwenda shule unafanikiwa. Ukiona mtu yote anafanikiwa kimaisha dunia hii, ana hekima. Did you know kwamba matajiri ni employers, sio employees? Walioajiriwa sio matajiri, matajiri ni waajiri.
Ajiri.
Waajiri.
Ndio.
Anayejiajiri ama anaowaajiri watu. Idadi ya wafanyakazi wa Bakhresa ni kazi Bakhresa anafanya. Idadi ya wafanyakazi wa Tanzania ndio kazi Rais Magufuli anafanya. Wote wanafanya kwa niaba yake. Ina maana ukiwa mkuu, wote walio chini yako wanafanya kwa niaba yako. Ina maana anayeajiri ndiye tajiri.
Ndio.
You see that? Kwa hiyo hekima tu ndio inaweza kufungua creative brain, kwa sababu hekima iko hapa inakupa uwezo wa kuona. Unaona vyema. Did you know kwamba sisi hapa Afrika tatizo letu kubwa ni kutokuona? Tumepofushwa macho na wakoloni hadi wamefanikiwa kabisa. Tumekuwa vipofu kabisa. Mambo ambayo tuna interest nao kwa asilimia kubwa sio yenyewe. Kwa nini wao wana akili, wana demokrasia, lakini vita havipo kwao? Lakini sisi ambao hatuna demokrasia ndio tunaleta vita. Na ukiacha demokrasia ni ugomvi tayari. Lakini wao wana demokrasia, wanaongea mambo ya kipuzi hata kuhusu viongozi wao. You can't believe anavyomsema kiongozi wake kwenye TV, lakini anaendelea tu, vita hakuna. Lakini hapa kwetu demokrasia ni vita, ni ugomvi, ni kupambana, kwa sababu we can't see. Ndugu mtazamaji, maisha tunavyoyaona ndivyo sivyo. Hekima ni cha msingi mno. Afrika na Asia tulikuwa wa kwanza kubaki na hekima, na Asia wamebaki nao kiasi. Leading ni India and China, na unaona wanavyokwenda. India nakimbia vibaya mno, na wana watu wengi, sisi hatuoni ndani, washavuka bilioni. Ukiangalia constructions hapa kwetu ni Chinese, ukiangalia madawa Indians, yani utakuta baduka Indians, yani wanakwenda kutawala kwa sababu ya mere wisdom. Ukiona watu wametawala vyema ni wisdom. Ukiona mtu anafanikiwa maishani sio vyeti, nasisitiza. Na wewe uliyekwenda shule, na sisi tulienda, tunasisitiza tena sana, lakini usifikiri shule inafundisha akili. Shule itakudai hekima, kwa sababu unapokwenda shule unafundishwa kutumikia, unafundishwa kutokujiona. Ndugu mtaniwia radhi, tuongee kweli, kwa sababu tusimanipulate watu. Ukienda shule utafundishwa kutokujiona,
Nafundisha kutumikia.
unafundishwa mambo mengi kasoro wewe, lakini hekima inakufundisha wewe unajiona wewe. Tulisema kujiona vyema ndio hekima pekee. Ila leo tunataka kuongelea source ya hekima, njia ya wewe kufanya ili ufungue hekima, kwa sababu hekima ina source mbili. Kuna hekima ya dunia na hekima ya Mungu. Hekima ya dunia ni mbinu, inaambatana na mbinu, na mbinu wakati wote, siku zote ni mbadala. Utaanza kubadili sana kwa mbinu, mwisho wa siku utaishia huko maskini na uelewi, na hekima yako mwenyewe inaweza kukuua. Lakini hekima inayotoka kwa Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, weka dini yako pembeni. Sisi ni wakubwa kwa dini. Dini imekuja baada ya sisi kupotea. Hapo tunataka kurudi kwenye njia sasa, tukae pale tulikopotelea. Hekima. Kwani jaribio la kwanza Mungu amletea Adam ni kumpima hekima, kama anaweza kuelewa kwamba cheetah, duma sio leopard, kwamba huyu ni chui, huyu hapa ni duma. Awatofautishe, aelewe kabisa huyu ni simba dume, huyu ni jike.
Jike.
Tofauti ile ndio Mungu alipima kwa Adam.
Adam.
Wakati Daudi anataka kuondoka kumwachia Sulemani madaraka, alimuombea Sulemani awe na hekima na maarifa, na ndizo karama mbili kuu Roho Mtakatifu anazoleta kanisani, neno la hekima, neno la maarifa. Ndio msingi ya karama. Mtu mwenye kuwa na Roho Mtakatifu sio aliyedondoka, ni yule aliyejaa hekima. Inasomeka hivyo. Kanisa la kwanza watu walikuwa na hekima. Ndio maana tunakuwa na pointi hii tunaongelea sasa hivi. Sulemani ni mfano wa pekee ya kuonyesha hekima inaweza kaja vipi kwa maisha yako. Mungu sio dictator. Mungu kwa Kiswahili dictator. Ina sound.
Mungu
Inafanania na tukio jambo lenyewe.
Mungu sio dikteta na Mungu sio manipulator, mlaghai kama inavyokwenda leo.
Mlaghai.
Ndugu, watu wanadanganywa, unaweza ukakaa unasikitika watu wanavyodanganywa kweli, wanaamini mambo kama haya, na hatuwezi kuibadilisha. Ndugu, we mwalimu ulioko nyumbani ambao unakerwa na mambo yanayofanyika kwa ujinga wa watu, usihangaike nao, endelea kufanya kazi yako ipasavyo. Usikemee mtu kwamba huyu hapa anapotosha watu, huyu hapa utapoteza muda, kwa sababu wanaopotosha watu, waliopotoshwa wanaamini kwamba wanaongozwa. Kwa hiyo wewe usipoteze muda kujadiliana naye. Yesu alisema watu wangu wananijua, wanasikia sauti yangu na wananifuata. Wana wa Mungu watasikia tu, hata ikichukua muda. Hata kipaulo watamfikia Mungu, atawapopusha macho, anawadondosha chini, alafu anajifunua kwao kwa njia zozote zile. Wa Mungu hawadanganywi moja kwa moja, watarudi kwenye njia. Sisi sote si tulikuwa wapagani, tulikuwa pia na sayansi ya kishirikina, lakini sasa hivi tunamjua Mungu. We don't practice that anymore. You see that? Kwa hiyo sasa hivi inabidi tuamke, turudi hapa kwenye sekta hii. Sulemani ni mfano wa kipekee. Sulemani aliprovoke hekima kuja maishani mwake. Wafalme wa Kwanza 3, unasoma, unaweza kuanzia 1 hadi 13, tusisome hapa, utasoma nyumbani. Sulemani alipokwenda kutoa sadaka alikuwa bado hajawa na hekima. Ameenda kutoa sadaka, ametoa holocaust 1000, mifugo 1000 kawateketeza mbele ya Mungu. Kashikwa na usingizi kidogo, Mungu kamjia, unataka nikufanyie nini? Kamwambia Mungu, nipe hekima ya kuongoza watu na hakikisha mimi sipungukiwe na chochote, nisije kalia, kwani Mungu ndio nani na kadhalika. Mungu akamwambia, kwa sababu hujaomba kifo cha maadui, fuata inavyokwenda, hujaomba mali ya kidunia hii, hujaomba mafanikio ya kwako binafsi, mimi nitakufanikishia kwa kukupa hekima na wewe utabarikiwa na mambo yote usiyoyaomba. Ina maana cha kumuomba Mungu ni hekima, sio vitu. Kwani ukimuomba hekima, Mungu anakupa vitu vyote, ila ili umuombe inabidi afunguke yeye mwenyewe kwako Mungu. Kuna wakati sisi tunakwenda kumuomba Mungu ajifungue kwetu, na kuna wakati Mungu mwenyewe anajileta. Ndugu, bora Mungu ajilete mwenyewe kwako kuliko wewe kumtafuta. Watu wamemtafuta Mungu hadi kwenye moto, hadi kwenye jua. Kuna watu walikuwa wanajiunguza ili Mungu awe amanifest. Watu wanakaa kwenye jua kutwa nzima ili Mungu amanifest. But remember always kwamba Mungu akijifunua kwako, wewe ndiye mteule. Na Mungu alijifunua kwa Sulemani. Sulemani akuenda kumuita njoo njoo Mungu uonekane and so on. Na Mungu alipokuja alimuuliza, unataka nifanye nini? Akamwambia, ndugu, lini Mungu alikuuliza hivyo? Leo makanisa yamekuwa kama sehemu ya faraja ya kuomboleza.
Kabisa.
Ndugu, shida zako miaka nenda rudi, una mchakato ule ule, unamaliza makanisa yote tayari, lakini we wachawi hawaishi maishani mwako. Njaa haiondoki maishani mwako. Unavyotuona hapa tumebarikiwa vya kutosha, lakini hakuna nguvu eti nguvu za giza niingilie. Inapata wapi njia? Usichokijua hakipo. Wewe kwa sababu unajua hizo nguvu, ndio maana unaendelea kupambana nazo. Unaweza ukapishana na mdudu mkali mno naye asikujeruhi, kwani umjui, connection hakuna. Na kumbuka, mambo ya kimwili ukiwa unampelekea Mungu, Mungu atakupa mgongo. Mungu anawasikiliza kwa umakini wanaoleta mambo ya kiroho kiroho, ya kimwili wanashughulikia kimwili. Ni sawa na mtu anayetaka kumuua mende kwa kutumia bunduki. Huyo mtu tayari ana tatizo kubwa sana ya kiakili. Unachukua bunduki ili umuue mende. That's what is happening now. Unampelekea Mungu masuala ambayo inatakiwa ushughulikie. Ndoa yako ukiwa na dosari, shughulikia ndoa yako. Unaweza. Umuombe Mungu akupe hekima ya kushughulikia ndoa yako.
Kima.
Come on.
Sio Mungu ashughulikie ndoa.
Sio kwa unaambia Mungu shughulikia ndoa.
Hiyo naomba makofi tafadhali Sam. Naomba makofi tafadhali.
Unaona? Asante sana. Na mimi nipige kwa sababu sio sote tumetumiwa tu.
Kabisa.
Kina mama oye.
Leo hamtaitikia, mko makini.
Umetumwa eh? Umetumwa eh?
Mko makini.
Umetumwa.
Hekima.
Hekima.
Ndugu mtazamaji, hakikisha katika maisha yako ndoa isipokwenda sawa, yule mwanaume ulianza naye unaweza ukamudu, na tena mwanamke ndiye anayemuoaga mwanaume, kwa sababu tu wanaume tunageuza sera kwa kuwa sisi tumelazimisha utawala wetu, ndio maana mwanamke amewekwa chini. Mwanaume ataacha wazazi, ataungana na mke.
Ataacha kiwanda cha familia. Kinachotoka kiwandani ndio bidhaa. Umepata hiyo picha?
Nimeipata.
Ndoa zote zilizodumu ni zile ambazo mwanamke ndio alikuwa anaendesha. Hiyo makauli ya kusema mwanamke anaolewa, mwanaume anaoa, inapunguza. Bora tuseme hata wanaoana.
Wanaoana.
Lakini mtu anayeacha wazazi wake ni mwanaume.
Ndio maana India wanaoa wanawake.
Afadhali mwanaume ndio anaacha wazazi. Biblia ndio inasema, sio sisi.
Ataachana na babaye na mke wake.
Ataacha wazazi wake, ataungana na mke. Na anapoacha wazazi ni sawa na bidhaa kutoka kiwandani, bidhaa kutoka dukani. Kinachotoka dukani kinachukuliwa na nani? Na mmiliki. Ngoja tuweke sawa, hatujaongea hata hiyo point. Samahani, usitamke, wewe unaanza vibaya. Huyu kweli nashangaa amekuja vipi hapo sasa.
Aombe hekima.
Acheni zenu, mnanitandika hewani. Mnanitandika hewani.
Ndugu mtazamaji, leo tunafunguka moja kwa moja.
Mnanitandika hewani.
Sulemani Mungu alimjia yeye akwenda kumwangaikia. Kwa nini? Sadaka aliyofanya na ombi lake. Watu wote ambao wanaalika hekima, wanamuita Mungu ajifunue kwao, ni watu ambao wamekaa mkao wa sadaka. Siongelei sadaka kanisani, sadaka kimaisha. Yaani mfumo wako unakuwa mkarimu, unakuwa mtoaji. Mtu mwenye hekima ameshinda ubaili. Ulipo nyumbani, tamka pamoja nami, ubaili nuksi. Asante. Kataa ubaili leo, utaalika Mungu na utaalika hekima maishani mwako. Hekima ni maono ya kukuweka katika utendaji, na uwezi ukawa unatenda vyema katika umungu, faida ya Mungu isipokuwepo kwako. Leo ndoa nyingi zinafarakana kwa sababu hekima hakuna. Mwenye hekima ni yule ambaye anaona vyema kujenga, aoni vyema, aoni vibaya kuvuruga. Ukiwa unaona vyema, na ubaili unaambatana na selfishness na egotistic tabia. Mtu anakuwa egocentric Kiswahili, anakuwa na ubinafsi, umimi, anadai hataki kuonewa na mtu, mtu asinionee, mtu akinionea I'm not gonna buy that.
Ubinafsi,
Ugomvi unaanzia pale.
siko tayari.
Mwenye hekima ni sawa na Yesu msalabani, ana power ya kuwamaliza wote pale, akasema Baba wasamee wajui walitendalo. Ndio wisdom. Luka 2:52, Yesu alikuwa anakuwa kwa kimo na hekima. Inaanza hekima kwanza na kimo. Ina maana usiwe na kimo tu bila hekima, inabidi hekima alafu kimo. Ina maana hekima inasababisha mwinuko. Kwa hiyo mtu wa hekima ni yule ambaye yuko selfless. Mwenye hekima, ukitaka hekima ialikwe na Mungu akuzawadie hilo, ili usiwe na njaa tena, ufanikiwe kikamilifu. Angalia Sulemani, watu walikuwa wanamsogelea Sulemani sio kwa sababu alikuwa mzuri kama Absalom. Absalom alikuwa so handsome, mwili umejaa nywele, lakini Sulemani wisdom. Absalom alikuwa selfish, mbinafsi, yaani anataka mpindue baba yake, na alimfanikiwa kumpindua. Lakini Sulemani wisdom. Queen of Sheba, Malkia wa Sheba, alikwenda kumtembelea Sulemani. Ukitaka mafanikio maishani mwako usisubirie mwishoni. Angalia matajiri wote walioelewa wanatoa misaada ya kustaajabisha. Bill Gates alikuja hapa na mamilioni ya dola kuacha Tanzania. Hajachukua vitu vyetu, amekuja kutoa msaada. Unafikiria amezidiwa? He understands kwamba ndugu, mali ulio nayo yote sio ya kwako. Warren Buffett aligundua kwamba mali yake anatumia 10% tu. Ina maana yote sio ya kwake. Una gari 20, uwezo ukatoka na gari 20 zote. Msafara wewe kwani rais? Ina maana ndugu, usisubiri pia kuwa na mali alafu ndio uanze kuwa mtoaji.
Ndio kufanya.
Utoaji ni hali uliojijengea wewe. Anza leo, kaugali kako kale kadogo na maharage, umuite mtu mwenye njaa, mshare naye. Ukiwa na kipato hakikisha unakuwa habari njema kwa watu wengine. Hekima inaalikwa maishani mwa mtu asiye bahili. Ukiwa na ubahili ndugu, utaendelea kuwa maskini. Na kwa taarifa yako, asilimia kubwa ya bahili wana kipato na hawana amani maishani. Anataka mali yote iwe ya kwake.
Sulemani alikuwa amejaa hekima, anajaa utajiri zaidi ya watu wote waliomtangulia, hata baba yake. Wafalme walimtembelea kumlipa kodi, kumnyenyekea kwa sababu ya wisdom. Na alipataje? Alitoa sadaka. Siongelee sadaka ya kanisa ili ukawa unasema ukimtolea Mungu, Mungu atakubariki, leta sadaka. Mlisikia daktari alivyofundisha, ni sadaka, inabidi utoe sadaka. Sulemani alimtolea Mungu, ina sadaka hizo. Sadaka katika prospect ya hekima ni kutenda mema, kujiondoa wewe ubinafsi ule, unaanza kuwa mtoaji. Kanisa la kwanza lilikuwa hivyo, na serikali nyingi za zamani zilikuwa zina fight kukopi mfumo huo, ulikuwa ngumu. Mwalimu Nyerere alijaribu ujamaa, ni format hiyo ya kanisa kwamba wakumzidi mwenzake asiwepo, wote tuwe sawa. Ni style ya kanisa. Anania na Safira, mnakumbuka? Wanauza mali yao wanakuja kugawanya na kanisa. Walitapeli kidogo wakauawa pale pale. Manake kule kanisa la kwanza la mwanzo hapakuwepo na mtu ambaye anajihesabu yeye anawazidi wengine kwa masuala ya kipato. Wote walikuwa katika umoja, walikuwa mmoja na ndugu. Tutafunga ukurasa kwa kusema kabla ndugu hajanifungisha, ili angalau dakika moja ile alitaka kuongeza wewe useme. Nimekupata leo.
Wewe nipata sana leo. Kama ganzi imenipiga vile. Najikuta nashindwa.
Afadhali ndugu sasa wewe inabidi tuwe to play like that. We got to get wisdom for this guy. We need wisdom for that. So ndugu mtazamaji, hekima inakuja, inaalikwa na tabia ya utoaji. Ukiona mtu anajidai ana hekima alafu sio mtoaji, ana mbinu, ni msanii, ana mbinu lakini sio hekima. Anasoma soma vitabu, anakalili kalili vitu, ana impress people. Lakini mtu ambaye ana hekima naturally ni mtoaji, aogopi kutoa hela. Anaelewa alizaliwa uchi, atarudi uchi. Mali yote tunaacha dunia hii. Una bonge la nyumba, lakini siku ya kuzikwa kakaburi kadogo. Hata wanaojidai wanakupenda sana, siku utakufa watakusindikiza wao, wanabeba jeneza. Ukishtuka kufufuka, wote wanakupeleka kwenye makanisa, kwenye misikiti, ili uombewe kama mzimu. Kumbuka daima, Mungu anawapa hekima, Roho Mtakatifu anajaa ndani mwao. Ni wale ambao hawana ubinafsi, ni wale ambao sio bahili. Tutumie neno nzuri ya simple. Ukiwa bahili, amua leo, utashangaa maisha yako yatakavyofunguka. Ondoa ubinafsi, ondoa ubahili, uelewe kabisa kwamba wewe ni umezaliwa kama zawadi. Ndio maana ulitokea sehemu ya chini, ukitanguliza kichwa na ukalia, waliokuzunguka wakafurahi. Siku utakufa utanyamaa kimya, wanaokuzunguka watalia, kwani msaada unaondoka. Umezaliwa kama msaada. Ukiondoa zana hiyo, utapunguza kuona wachawi na wabaya maishani mwako. Utajiona wewe, utawajibika na mbingu itakushika mkono. Mtumishi nambari 1 kwa Tanzania anaitwa John Joseph Magufuli. Ni mfanyakazi wa kwanza na ndiye rais. Unapata hiyo vizuri?
Napata vizuri.
Ukiwa unafanya kila kitu unataka faida, unataka malipo, unataka mali, kosa. Mimi nikialikwa kwenda kuongea na watu ambao wanatengeneza pesa, inabidi wanilipe, kwa sababu nikitengeneza vyombo vyao wale watu watafanya kazi vizuri, watapata hela, mnipe pia.
Yeah.
Lakini nikienda kuongea na jamii, ninavyokuja hapa, hakuna hata siku moja nitawahi sikitika kwamba naweka mafuta na kuja kuongea. I love Tanzanian people, I love African people, I love the world's people, I love everybody and I love anybody. Yeah.
You hate nobody.
Nikihate mtu sinajihate mwenyewe. Na hate mambo, nachukia mambo, sio watu.
Tunafunga ukurasa sasa.
Nimeshafunga, lakini sijabariki nchi yetu. Wewe vipi? Huyu jamaa serikali inabidi ikuangalie. Sijataja Tanzania, wewe utakatisha vipi?
Haya. Leo unanipatia dokta.
Leo nimekupania.
Leo umenipiga. Bariki nchi yetu.
Ndugu mtazamaji, uwe ufunguka, fungua mikono.
Leo.
Toa sadaka kanisani ni sawa kati ya wewe na Mungu. Hiyo ni proof ya imani. Lakini ili ufunguke na hekima, sio kwa ajili ya kwenda kumhudumia Mungu, kuwahudumia watu.
Wale watu anza kuonyesha kwamba una utayari wa kuwahudumia kabla Mungu hajakupa hekima. Na ukipata hekima unaona, ukiona unakuwa bunifu, utaanza biashara isiyokoma, utaanza kuinnovate mambo mapya na kuendeleza. Mungu bariki Tanzania na uongozi wetu, bariki Clouds Media Family. Mungu akubariki ndugu mpendwa mtazamaji wetu. Ndoa yako na matatizo, unahitaji hekima. Usimsumbue Mungu, muombe akupe hekima, na ili ije ujiweke katika mkao wa kuwatolea watu. Watu wengi katika ndoa hutaki hata wageni. Wageni wakija nyumbani kwako, maji uliobandika ya ugali unakuwa maji ya kuchemshia nguo. Alafu hutaki watu hata wakaribishwe kwako. Na ndoa ikifarakana, ikipata matatizo, Mungu anasoma nafsi yako. Mnafiki kwa Mungu hayupo, labda kwa watu. Kwa kuwa hekima ya kweli inatokea kwake, elewa kabisa anakusoma. Kuwa mtoaji, be selfless, and God will bestow the gift of wisdom upon you. We love you dearly and always may God bless you. Thank you.
Una swali?
Nitamuuliza wiki ijayo, lakini nitamuuliza tu leo. Wazee wetu walikuwa na hekima. Hata katika mashauri tu ya kawaida, katika kuongea nao walikuwa na hekima. Hawakwenda shule, hawakujua mambo mengi, lakini walikuwa wakilisema, walikuwa na uwezo kuliona miaka 10 ijayo. Sisi tunafeli wapi?
Tunafeli, una mfano moja kwa moja umeona. Wazee wetu zamani walikuwa selfless. Mtu anatoka Moshi anakwenda Makania kumtembelea ndugu yake kwa miguu. Kuna watu walikuwa wanakwenda kutembelea ndugu wiki mbili, yuko njiani wiki nzima, anafunga kandizi, anafunga kanani, anakata mbuga ili aende kumuona ndugu yake. Leo tuna simu, ujiulize swali, ndugu zako haswa umewapigia mara ngapi simu? Lakini wakati wote umeshika simu na YouTube. Tumefeli kwa kuwa nje zaidi ya kuwa na sisi. Watu tumekuwa so tumekaribiana sana kimwili, tunadhani tuko karibu. Zamani watu distance ilikuwepo, kila mmoja alikuwa responsible na maisha yake. Kwa hiyo kashfa tunazoishi leo hazikuwepo. Kifupi, watu wa zamani hawakuwa na changamoto tulizo nazo leo, lakini sisi ili tuondoe pia hiyo changamoto, masomo kama haya tulivyosema, mtu ili uondokane na ubaili ni rahisi, na utapata furaha ukiwa mtoaji. Na ukiwa mtoaji kimaisha, hata kanisani utatoa, msikitini utatoa. Kifupi, wazee wetu walikuwa wanajifunza kwa mapito yao. Wazazi wao walikuwa wanaongea na watoto wao kuhusu hekima. Leo sisi tunaongea na watoto wetu kuhusu uzuri wao, kuhusu ubora wao, lakini sio kuhusu maisha yenyewe.
Okay.
Kwa hiyo I think shortly, kwa sababu
Muda. Sawa.
we love you. Thank you. God bless you.
Tutapata matangazo machache alafu tutakuja kurejea hapa na mtumishi wa Mungu Sanibela.